Na alafu jana tumeanza kuongelea ukweli mmoja ambayo ni ya kiroho, na ule ukweli ni laana. Nisema kwamba laana ni kinyume ya baraka. Mungu wakati alimuumba Adamu na Eva akawaweka kwenye bustani, Mungu kitu cha kwanza alifanya, aliwabariki. Akawaambia mtawale, mzidishwe, mmiliki, muongoze, mkomande, muwe, yani waishi vizuri. Ndio maneno ambayo Mungu alitamka akiwa anabariki Adamu na Eva. Na kinyume ya ile neno, wakati waliasi maneno ambayo Mungu aliwaambia, laana ikaingia duniani. Nilisema kwamba baraka ni vazi la kiroho ambalo inakuhukumu au inakulazimisha kufanikiwa. Yaani mtu ambaye amebarikiwa amelazimishwa kufanikiwa. Haijalishi atapitia mambo gani, haijalishi atapitia matatizo gani, lakini huyo mtu sababu anavikwa, sababu amevaa nguo ya kiroho ambayo inamlazimisha kufanikiwa, mwisho wake tu ataonekana ya kwamba ni mbarikiwa. Nikakupa mfano wa Yusufu. Yusufu alikuwa mbarikiwa, lakini mambo ambayo alipitia ilionekana kama mtu ambaye amelaaniwa, lakini mwisho ulishuhudia ya kwamba ni mtu ambaye amebarikiwa. Na niko na tabiri juu yako, haijalishi unapitia hali gani, ipo siku zile baraka, sababu umevikwa vazi la kukulazimisha kufanikiwa, ipo siku hizo baraka zitaonekana, kila mtu ataziona, atazigusa, ataziishi. Kama unapokea ule unabii, sema tu amen kwa sauti kubwa. Haleluya. Na nikasema laana sasa ni vazi la kiroho ambayo inalazimisha mtu kushindwa, inalazimisha mtu, inapeleka mtu kwenye mabaya, inapeleka mtu kwenye uharibifu, inapeleka mtu kwenye kupoteza, yani kila aina ya mabaya inapatikana ndani ya laana. Wakati Adamu na Eva walipofanya tu dhambi, walikuwa siku zote wanaishi kwenye bustani wakiwa uchi, lakini hawakujua kama wako uchi. Walikuwa tu wana relax, wako tu vizuri, wako vizuri, sababu vazi la utukufu ilikuwa juu yao. Na siku walifanya dhambi, ile vazi la utukufu imetoka juu yao, wakajikuta wako uchi. Kwa hiyo uharibifu ukaanzia pale, kifo ikaanzia pale. Mungu akasema ulitoka kwa mavumbi na utarudi huko. Yaani mambo mabaya yote yaliingia duniani wakati ile vazi ya utukufu iliondolewa juu ya mwanadamu. Laana ikasababisha matatizo yote duniani. Haleluya, haleluya. Ile ni kifupi tu ya yale ambayo nilikuwa naongea jana, na nilisema signal fulani fulani ambazo zinaambatana na laana. Tulisema jambo la kwanza ambalo laana kwamba ni siri, ni kitu ambacho hawezi kukielewa, lazima uwe mtu wa kiroho kwamba kugundua hapa hiki kitu kinaweza kikasababishwa na laana. Yesu alitamka tu neno akasema, huu mti hautoe matunda, haustahili kuendelea kuishi. Mti ukakauka hapo hapo. Kwa hiyo unaona kwamba ndani ya neno la laana kuna siri ya uharibifu. Yesu alitamka tu neno. Ukienda kwenye sayansi, nilisema uulize wa agronome kwamba kuna formula gani ya agronomi ambayo neno inaweza ikakausha mti. Haipo, sababu ni siri. Haleluya. Laana ni kitu ambacho ni cha kiroho, lakini matokeo yake inaonekana kimwili. Ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya damu na nyama. Ukisema mtu amelaaniwa, yani utakosa laana iko wapi sasa? Wewe una laana, mbona sione? Mbona mfuko wangu hamna kitu? Lakini matokeo ya hiyo laana inaonekanaga kwenye maisha ya mtu, na inaonekana kwenye signal nyingi nyingi sana. Kupoteza vitu, kuharibikiwa, mabaya ya kujirudia wakati wote ni signal ya laana. Sitaweza kurudia yote ambayo tuliongea jana, lakini kitu kingine ambacho tuliongea jana ni kwamba laana, mara ya kwanza, mtu wa kwanza kutamka neno laana ni Mungu mwenyewe. Mungu ndo alitamka laana ya kwanza, akasema, nyoka, sababu ulifanya hiki kitu, umelaaniwa kuanzia leo, utatembea kwa tumbo lako na utakula mavumbi. Neno laana mara ya kwanza ilitoka kwa Mungu. Mungu alimwambia Kaini, sababu umemuua ndugu yako umelaaniwa. Kwa hiyo hiyo neno ujue kwamba imetoka kwa Mungu, na Mungu akisema neno lazima litimie. Haleluya. Lakini tunamshukuru Mungu sababu baraka ina nguvu kuliko laana. Haleluya. Baraka ina nguvu kuzidi laana. Hivi vitu tunaviongea tu ili uweze kujua wapi kuna tatizo lako na uombe Mungu aondoe hilo tatizo na baraka za Mungu zitawale kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 mstari wa 23. Nasoma kwa jina la Yesu. Kumbuka kwamba somo letu kabisa, teme yetu kubwa sana ni kwamba mbingu iliyofungwa ifunguke. Amen. Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 23, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikataza, nilisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Amen. Hesabu sura yake ya 22 mstari wa 6 inasema hivi, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Amen. Amen. Shangilia neno la Bwana. Nasema ya kwamba laana inafanya au inaficha uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya mtu. Na asubuhi hapa tulikuwa nafundisha somo la maombi, kwamba maombi, Mungu wakati alituumba, Mungu alilimit mamlaka. Aliweka mamlaka ya mbingu na mamlaka ya hapa duniani, Mungu alimpa mtu. Sasa kwa nini mamlaka ambayo Mungu alimpatia mtu haifanyi tena kazi? Tunakuwa watu wa kuombaomba, tunasahau hata position yetu mara nyingine. Tunajisahau, yani tunaomba wakati hatutakiwi hata kuomba, tunatakiwa tu kudeclare kitu, tunatakiwa tu kusema kitu na kitokee. Kwa nini hivyo vitu vyote vimetokea? Ni sababu ya laana. Laana kazi yake moja ni kutoa uwezo wa mtu, kumaliza uwezo ambao Mungu aliweka juu ya mtu au ambao Mungu aliweka ndani ya mtu. Na ukumbuke kwamba baraka ni neno, na hivyo hivyo laana ni neno. Baraka ni neno ambayo inakutakia mema, neno ambayo inakusukuma kuenda kufanikiwa. Na laana hivyo hivyo ni neno ambayo inakupeleka kuenda kushindwa kwenye uharibifu. Sasa laana ikiwa juu ya maisha ya mtu inakuondolea uwezo, capacity zako zinakuwa tena hazina, yani ni kama vile kitu ulikinunua miaka 10. Sasa unaona kitu wakati umekitumia sana kinakuaga hakina tena ile capacity yake, kinaendelea kinachoka. Gari ulinunua mwaka 2000, leo tuko 2022, hiyo gari saa hii imeshachoka. Sasa mtu ambaye amelaaniwa, unaweza kuwa uko fresh, lakini unakuwa umechoka kama mzee fulani hivi. Unafanya kitu sababu hauna nguvu, unafanya kazi sana, lakini unapata matunda kidogo. Unalima shamba kubwa, lakini haitoi matunda, sababu Mungu wakati alilaani, alilaani ardhi, ya kwamba ardhi itakutolea matunda kwa uchungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wake, sura ya 3 mstari wa 17 inasema, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ambao nilikukataza usiale, usikule. Anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Unaona, hata ardhi, mazingira tu, ardhi ilikuwa inazalisha wakati Adamu alikuwa analima. Anaweza kapanda hapa mbegu ya maragi, ile mbegu moja atavuna hata saki ngapi, atavuna hata kilo kama ngapi. Kwa hiyo uwezo ulikuwa mkubwa sana wa kuzalisha. Wakati laana imeingia, ikamaliza kwanza ile uwezo ambao ulikuwa ndani ya mwanadamu, na ikamaliza uwezo hata wa mazingira. Ardhi ikapoteza uwezo wake wa kuzalisha matunda. Bwana asifiwe sana. Lakini maombi yetu ni kwamba Uwezo wote ambao shetani alituibia sababu ya malaana ambazo zilikuwa kwenye maisha yetu, Mungu azirudishe. Una uwezo mkubwa ambao Mungu ameweka ndani yako. Yaani ile uwezo ikifanya kazi yake, nikwambie hautabaki kama ulivyo. Na ndio maombi ya kwamba ule uwezo ambao Mungu alitupatia tangu bustani ya Edeni ufanye kazi kwenye maisha ya kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa uwezo ambao shetani anataka kunyang'anya watu au anataka kunyang'anya hata mara nyingine kanisa kwa kutumia watu ambao wanajiita wengine ni watumishi wa Mungu. Hii kitabu cha Hesabu, kulikuwa mfalme moja anaitwa nani? Balaki. Huyo Balaki alikuwa anapigana na Israeli na alijua kwamba Israeli wamebarikiwa, sababu Mungu amesema, ameambia Israeli, anasema abarikiwe atakaye kubariki na alaaniwe atakaye kulaani. Oh, hizo ahadi ziwe partage ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa aliona ili aweze kushinda vita, ili aweze kupata ushindi, aweze kuchukua ardhi yake, aweze kuchukua sehemu ambayo Waisraeli walikuwa wamemnyang'anya, ilibidi sasa badala ya kupigana kwa bunduki, badala ya kupigana na vifaru, alianza kutumia sasa mambo ya kiroho. Akamwita mtu mmoja, mchawi mmoja anaitwa Balaamu. Akamwambia, nitakupatia pesa, nitakupa mavitu vyote, mwe nakupa tu kazi, uende ukanilaanie wale watu wa Israeli, uende ukaseme maneno mabaya juu yao, sababu yale mabaya, yale maneno ni ya kiroho. Aende kufanya vitu vya kiroho, alafu yeye apate nguvu ya kimwili, aende kupiga Israeli. Yaani maneno ya laana itamkwe juu ya Israeli na Israeli ipoteze nini? Ipoteze nguvu. Niko nataka nikueleweshe kwamba laana inamalizaga mtu nguvu. Laana inamaliza hata inji, taifa, jeshi wanawapiga kila siku, wanawapiga kila siku, wanawapiga kila siku. Yaani nyie ni hamkwagi na jeshi, mnaombaga tu misaada saa zote, mkuje kutusaidia, mtusaidie. Wanawasaidiaga miaka 20, hakunaga ushindi. Jiulize, jiulize. Kuna kitu lazima Mungu arekebishe hata kwenye nchi yetu. Sasa wakati Balaamu anaenda kulaani sasa, iko njiani aende kusema maneno ya kumaliza, ya kuzoofisha, yani ya kumaliza nguvu za wana wa Israeli. Mungu sababu amesema tayari atakaye kulaani amelaaniwa. Ile laana ambazo zilikuwa za corruption, ambazo zilitaka kwenda kumaliza nguvu za wana wa Israeli, punda akakataa kutembea. Yani punda iliongea, punda ikagoma, isema mimi hii safari sitaendelea nayo, sababu yule ambaye amebarikiwa na Mungu, laana haina nguvu kwa ajili ya maisha yake. Acha nikuambie ya kwamba laana ya watu wabaya, maneno ya watu wabaya, maneno ya wachawi ambao wamesema hautamaliza huu mwaka, wamesema ya kwamba hautafanikiwa, wamesema vitu vibaya aina yoyote ile kwenye maisha yako, damu ya Yesu inanena mema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo elewa ya kwamba laana inamaliza uwezo wa mtu, na tutaomba leo kila uwezo ambao umepotea ndani mwetu Mungu aurudishe katika jina la Yesu. Kitu kingine ni kwamba laana yoyote ile inasababishwa na kitu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 26 mstari wa 2. Inasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuraruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Piga makofi vizuri basi. Laana ambayo haina sababu, sans effet. Huyu Balaamu alienda kulaani Israeli bila sababu, ilimuishia njiani, safari yake iliishia njiani. Kwa hiyo kitu ambacho nataka uelewe hapa ni kwamba angalia matendo yako, angalia maisha yako, angalia namna ambavyo unatembea mbele za Mungu. Kweli kweli kitu ambacho unakifanya kinaleta baraka juu ya maisha yako au kinaleta laana? Biblia inasema, ni Biblia sio mimi. Biblia inasema alaaniwe afanyaye kazi ya Mungu kwa udhaifu. Unaona tu udhaifu tu, unaweza dharau tu kazi ya Mungu, kumbe ndio inatesa maisha yako siku zote. Sababu tayari ni neno la Mungu amesema alaaniwe. Hakusema aseme aumie. Unajua laana ni kitu inazidi hata ile condemnation. Anaweza kuambia tunakuhukumu kifungo ya maisha. Laana ni zaidi ya kifungo ya maisha ambayo mahakama imenena juu ya mtu, sababu laana ni Mungu mwenyewe ameitamka mara ya kwanza. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu uangalie matendo yako, kibaya chochote ambacho kinakutokea kinatokana na nini? Mara zote tunakuwa mtu ukipatwa mabaya unapata shida, unaanzaga shtaki, hii itakuwa tu fulani. Unapata tatizo, yani unarudishia watu kwamba tatizo yako imesababishwa na fulani. Lakini kitu ambacho nataka utafakari na mimi jioni ya leo ni kwamba mabaya yote ambayo yanatokea kwenye maisha yako, ndani yako inatokana na nini? Haleluya, haleluya. Jana nilikuwa nakwambia kuna watu wengi wameficha siri, masiri. Kuna vitu vibaya ambavyo watu wamevifanya na umebaki nayo siri, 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 siri. Nikwambie ile siri itakunyonga, itakunyonga, yani hautakaa kufurahi kama haujatoa ile siri. Kuna watu wameua, kuna watu wamewatuma mfanye hivi, kuna watu wamesingiziana. Yaani umesingizia mtu alikuwa kazini, wamemfukuza kazini, anateseka, familia yake nalia, lakini wewe ndio ulisababisha ile matatizo. Laana iko juu yako. Punga mkono wako hivi juu, pigia Yesu makofi sababu wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Ngoja nivuke hapa ili tumeelewa. Laana inafanyika kwa namna nyingi sana, au yani kuna matendo mengi sana ambayo yanaweza yakasababisha laana kwenye maisha ya mtu. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha laana ni neno. Sema neno. Biblia inasema Mungu ameweka kwenye ulimi wako uwezo wa kubariki na kulaani. Ameweka kwenye ulimi wako uwezo wa kusema neno na likatokea. Kwa hiyo angalia maneno ambayo unatamka mara zote kwenye maisha yako. Mtu mwingine tu anasemaga tu, yes, sisi wengine tuna mikosi. Ni kweli mikosi kabisa, sababu wewe mwenyewe umetamka kwa kinywa chako. Hey, sisi wa maskini, sisi wa maskini. Kweli wewe ni maskini kabisa. Umejitamkia laana ya umaskini. Futa hiyo maneno kwa damu ya Yesu. Sema nafuta maneno mabaya yote. Sema kabisa, simama uombe usifute maneno yote mabaya ambayo yametamkwa kwenye maisha yako. Haleluya. Yaani laana, hata laana ya kwanza duniani ambayo Mungu alilaani mwenyewe, alisema neno. Kwa hiyo mara zote na kuomba tu kuwa positive kwenye maneno yako. Usiwahi kusema maneno mabaya. Usiwahi kutamka maneno mabaya kwa mtoto amekosa, amefanya kitu kibaya. Usiseme neno mbaya juu yake, sema maneno mazuri. Haleluya. Mimi nilikuwa mtoto mbaya. Yaani wakati naanza adolescence hivi, sikuwa mtoto mzuri. Lakini mimi nakumbukaga neno moja mamangu alikuwa anasema, mimi nilikuwa naiba pesa, nilikuwa napenda pesa. Akiacha tu pesa hivi kwenye pochi yake, saka mimi akiacha tu napita nayo. Sasa siku moja akaniambia, anasema wewe sikia, unajua ni mtoto wangu wa kwanza. Na baba yangu mimi ameshakufa. Nikikuona naona baba yangu, wewe ndio baba yangu. Yaani wewe ndio utanichunga kesho. Yaani kama nitapandaga maavyo ni wewe. Kama nitakuwa navaa masipere ni wewe. Sasa baba wewe hawezi kuwa naibia mtoto wako, mimi niko mtoto wako, hawezi niibia. Ile neno ikanigusa nikasema, ah, kumbe niko baba, siwezi iba tena. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuwa positive. Mtoto amekosa, usiseme we kichwa, we ona huyu mtoto wewe yuko tu sana sa tate yake. Tate yake alikuwa mvuta bangi, tate yake alikuwa na wabibi 25, unamfananisha na ule, unamtakia nini? Ayaya. Haleluya. Haleluya. Tafuta mara zote kusema maneno ya baraka. Daudi, yani Goliath, wakati Daudi wanataka kupigana na Daudi, Kwenye kitabu ya Samueli wa kwanza sura yake ya 17, Biblia inasema Goliath alianza kumlaani Daudi, akaanza kusema maneno ili imumalize nguvu. Akaanza kusema maneno. Sawa, hiyo maneno Daudi angeiamini tu angepigwa. Goliath akalaani, akalaani. Daudi akamwambia, wewe umekuja kwangu na masilaha, umekuja kwangu na vitu vyote, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo unakufa. Leo unasikia maneno ya Daudi ilikuwa positive na ilifanya mpige Goliath. Kuwa positive kwa maneno yako. Haleluya. Usikuwa unasema sema ovyo maneno ya laana. Sema sisi ni wa juu, mimi ni kichwa, mimi ni mbarikiwa, mwaka kesho naenda Ulaya, mwaka kesho nanunua gari. Sema. Haleluya. Kitu cha pili ambacho kinasababisha laana ndani ya maisha ya watu ni niseme ni matendo au ishara, act fulani hivi. Matendo mengi sana, matendo mengi sana yanasababisha laana ndani ya maisha. Haleluya. Haleluya. Mfano moja wa tendo moja, wakati Nuhu ametoka kwenye safina, watoto wake waliona utupu wake, wakaona mwili yake, ilisababisha laana juu ya wale watoto. Haleluya. Yaani jitahidi sana we mzazi na we ambaye utakuwa mzazi siku moja, ya kwamba mwili yako, mtoto akifikisha umri fulani asione maparti zingine za mwili wako, asione maparti, yani zile sehemu za siri za mwili wako. Ni laana juu ya ule mtoto. Haleluya. Haleluya. Mbona mnakuwa baridi? Mnazoea hivyo vitu hao? Mtu mwingine anaenda oga na mtoto kabisa, mtoto wa miaka 3, wewe mama unaenda naye mdushi, uko na laani ule mtoto. Zamani sijui hata kama sasa hivi utaona mtu akikasirika, anakasirika, yani umemkosea, amekukasirikia, utaona anaanza kutema mate pa pa pa, utaona laana hiyo. Ni ishara, ni act ya kulaani mtu. Amekasirika, amekasirika, nitakutoshea nguo, nitakutoshea nguo. Moto ile ni moto. Haleluya. Sisi watoto wa Mungu lazima tuwe na ujuzi, tujue kweli na tuwe huru, sababu tunakuwa nafanya vitu vingine kwa ujinga na inakuwa inaleta matatizo kwenye maisha yetu, inatuletea mateso. Yaani mbona shida haziishagi? Lakini umeshaokoka kweli, lakini kuna vitu ambavyo unavifanya vinafunga maisha yako. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Kitu kingine kinaweza kusababisha laana ni kwamba ni watu wengine, watu ambao hatuwajui, watu ambao wametutangulia wakati mwingine, na zaidi sana inatoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Yaani unarithi laana. Haleluya. Biblia inasema mzazi mzuri anaachia watoto wake manyumba, magari, pesa. Yaani hakikisha unatoka hapa duniani umeshaandali kila mtoto wako umeshamjengea nyumba, iko na account, mna mamilioni, mna mabilioni. Hiyo ndo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Lakini sasa unaonaga mtu mzazi badala ya kuachia mtoto vitu vya maana, unamwachia, unamwambia hii hapa itakuwa na kuchunga, hii itanichunga. Yeye mwenyewe alishindwa kukuchunga, ulikufa huko unateseka, alafu unanipatia kitu itanichunga. Ni laana, vitu vya laana. Haleluya. Haleluya. Muda wetu unaenda, lakini ngoja niseme pointi ya mwisho ya kukutia moyo. Haleluya. Kabla sijasema kitu cha mwisho, kitu kingine, vijana ndio wana hiki kitu kinaleta laana kwenye maisha ya vijana wengi sana. Inaitwa masturbation. Unajua wakati kunafanya ile kitu Unaua huku unaharibu mwili wako ambalo ni hekalu la Kristo, na hautavuna kitu kizuri. Ni moto iko juu yako. Na wanawake wanafanyaga hivyo vitu, sio tu wanaume, wanawake. Na wazungu siku hivi wameharibu vichwa vya watu, vimeharibika. Hasa kuna vitu vinaitwa ma-Amazon, lazima uvijue. Ananunua kimashine fulani atakuwa anajisaidia nacho. Ni laana, ni vitu vya laana. Haleluya. Ukisikia mwili haikuruhusu, oa, olewa. Sema oa. Mwambie vizuri oa. Unachelewesha wadada huku. Haleluya. Eh? Haleluya. Jambo la mwisho kwa leo ni kwamba laana sio ya milele. Hiyo ni habari njema nakuambia kwamba laana ina mwisho. Biblia inasema laana inaenda hadi vizazi 4. Ile ni wakati wa kale. Laana inaweza ikaisha hata saa hii, ikaisha na ukawa mbarikiwa na maisha yako yakafunguliwa totalema katika jina la Yesu. Haleluya. Sababu gani? Kazi ya msalaba, kazi ambayo Yesu aliifanya pale msalabani, alisema yote imekwisha, laana imekwisha, mateso yamekwisha, mikosi na balaa imekwisha. Kila kitu Yesu amemaliza msalabani. Ni wewe tu kuamua kukubali ile baraka, kukubali ile imekwisha ya Yesu, na utaona matendo au nguvu ya laana haitapotea kabisa kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Baraka za Mungu inaenda vizazi 1000. Yaani kitu ambacho kinaenda vizazi 4 na ya vizazi 1000, ya wapi ina nguvu? Baraka ina nguvu kuliko laana. Utajiri wako una nguvu kuliko umaskini. Mateso ni dhaifu sana kuliko mambo mazuri ambayo Mungu ameandaa mbele yako. Kwa hiyo furahi sababu umebarikiwa. Sema kwa sauti kubwa, nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Haleluya. Sasa nataka tusimame. Nataka tusimame. Na leo nataka niombe na mtu ambaye uko unasema kweli mbele za Mungu. Unasema kweli mbele za Mungu ya kwamba inawezekana kuna vitu ambavyo umevifanya, kuna matendo fulani umeyafanya. Mwingine umetoa mimba. Wewe mwanamke mwenye ulitoa mimba na mwanaume alikupa ile mimba, wote mna moto juu yenu, lazima mtubu hiyo dhambi. Umesema maneno mabaya, mimi ni maskini, oh mimi ni nani, mimi mateso. Umejipatia na majina ya mateso, majina ya kama nini, kambuchungu, kama ni, yani umejipatia majina aina yote. Haleluya. Unatakiwa kutubu mbele za Mungu, kuambia Mungu nisamee sababu ya maneno yangu imeileta laana kwangu, imelaani hata watoto wangu, imeharibu kazi yangu. Kusema tu sisi hii biashara ya chini chini, hii business hakuna ya chini chini, biashara yako ni kubwa, sababu Mungu amesema ataibariki kazi ya mikono yako. Mungu anatoa mtu kwa zero anampeleka kwenye hero. Sababu maneno yako yanakuacha pale. Ambia Mungu nisamee kwa maneno yangu mabaya ambayo yamesababisha mambo mabaya kwenye maisha yangu. Omba kwa jina la Yesu Kristo.
God's time.